Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena niko na Abdallah Awadh ambaye yeye ni msimamizi katika shirika la Water for Life kule Lamu. Nikisema hivi namaanisha kwamba ni ndugu yetu ambaye anajitahidi katika kuhakikisha watu wa maeneo ya Lamu wameweza kupata maji kupitia shirika lake kama hilo. Lakini pia yeye ni msimamizi katika msikiti wa Mokowe, na hivi sasa amekutana na mimi kwa minajili ya kuja kupokea amana ambayo amana hii nimetumiwa na watu wawili ambao haina haja kutaja majina yao. Mmoja amenitumia shilingi 10,000, mmoja shilingi 5,000. Amana hii ambayo kwa jumla ni shilingi 15,000. Mandugu zangu wawili kama hawa na wote ni mamama, wamenitaka niifikishe kwa ndugu yetu Abdullah Awadh ili aingize katika program ya msikiti, na nina imani kuwa amana kama hii imefika. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wako na sisi katika kusaidia mambo ya kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Natoa shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu, na pili tunatoa shukurani kwa wafadhili wale ambao wameweza kutusaidia mkono katika masala ya msikiti. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na yote haya ni katika kufanikisha na kupeana nguvu katika mambo ya kufanikisha mambo ya msikiti. Kwa kweli msikiti takriban kutoka utengezwe mpaka sasa alhamdulillah, Ramadhani alhamdulillah, watu wamekuwa kwa wingi katika msikiti. Wameweza kufurahi kwa kuwa msikiti ulikuwa hali mbaya sana, na msikiti kwa sasa hivi umekuwa na hali nzuri, japokuwa hatukutokosa kuwa na changamoto ya hapa na pale, kama sasa hivi tunavyoona kila sehemu mvua imeenea. Alhamdulillah, ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Lakini tutaweza kurekebisha katika baadhi ya msikiti sehemu zile ambazo kwamba zimekuwa zinavuja na sehemu zingine ambazo zina uhitaji zaidi. Kwa hivyo la ziada ni kutoa shukurani kwa wote wale ambao kwamba wako na sisi katika mambo haya ya khairati, na Mwenyezi Mungu pekee ndo atawajaza kheri. Na vile vile bila ya kusahau AQ with Youth ambayo inasimamiwa na Abu Shuraim na Yusuf Abdi, pia wao wameweza kuwa ni mchango mkubwa na sababu ya kuweza kuyafanikisha haya. Mwenyezi Mungu atujaze kheri sote na atujalie, atupe ikhlasi tuweze kuyafanikisha haya inshallah. Shukran, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.